KTN News.
Na katika habari za tanzia ni kwamba familia moja kutoka eneo la Muthiani, kaunti ya Meru, inaomboleza vifo vya dada wawili vilivyotokea katika kipindi cha saa 48. Kinachoshangaza zaidi ni kwamba wawili hao hawakuwa wanaugua kabla ya vifo vyao. Anavyoarifu mwanahabari Alois Michael ni kwamba familia inataka kusaidiwa ili kufanya uchunguzi wa kubaini kilichosababisha wapendwa wao kuaga dunia.
Katika kanisa la Parklands Baptist Church, ibada ya wafu inaendelea. Ibada ya wafu kwa dada wawili waliofariki kwa njia ambayo imewacha familia yao kwenye masikitiko mengi. Ni vifo vilivyoibua mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kugonga vichwa vya habari. Dada hao wawili wanadaiwa kuwa wachangamfu mno msimu wa sherehe na hawakuonyesha dalili zozote za kuugua.
Both Kathy and Frida did not have any underlying issues, any underlying health issues. So obviously that's why it's even a bigger shock to the family, because they were both very healthy and were at the prime of their age.
Je, wawili hawa Kathleen Murugo na dada yake Freda Murugo wenye umri wa miaka 61 na 56 mtawalia walikumbana na mauti kwa namna gani?
Kathy Murugo had gone to attend a festival in Migori County, and on the day of 27th December, she was found in her hotel room unresponsive. She was found by the cleaner in the hotel she was staying. She was unresponsive and she was pronounced dead upon her body being taken to hospital. Then Frida Murugo had traveled up to Migori to collect the body of the sister, and she checked into a hotel in Migori. And in the morning, the following morning, she woke up feeling unwell and went to Migori District Hospital. And also she passed on as she was being attended to while receiving treatment.
John Rutere ni msemaji wa familia hii, na katika mahojiano na KTN News anahoji kuwa vifo vya dada hawa wawili vimesalia kitendawili kinachohitaji kuteguliwa.
We don't know really what happened, and the family is avoiding any speculation because the post-mortem report is still pending, so we can't really speculate as to what happened. Again, God decides when to take life, but when we get the post-mortem results, I think we will be able to know exactly what happened.
Catherine ambaye aliishi jijini Washington DC, Marekani, amewacha watoto wawili, naye mdogo wake Freda amewacha watoto wane. Ibada ya mazishi itaandaliwa Jumamosi hii katika shule ya msingi ya Muthiani, kaunti ya Meru, kabla ya wenda zake kuzikwa nyumbani kwao eneo hilo. Alois Michael, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji.